Kwa hiyo sisi tunasema kufunga Arafa kwa kutazama Saudia ni bid'a, ni uzushi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia pamoja na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikhwata al-iman, tunaendelea na majlisi yetu ya pili, na katika majlisi hii biidhnillahi alkarim tutayazungumzia masala ya funga ya Arafa, na sisi hatuna shaka kutokana na maneno ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam yaliyokuwa wazi kwamba funga ya Arafa inatakiwa kufungwa siku ambayo linafanyika tukio la mahujaji kusimama katika viwanja vya Arafa kule Makka, na ndiyo maana ikaitwa siku ya Arafa, yani siku ya tukio. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameinasibisha moja kwa moja funga hii ya Arafa na siku ya tukio, wala hakuifungamanisha na tarehe kama tutakavyokuja kuona biidhnillahi alkarim. Sasa Bwana Haji Upepo hadana Allahu wa iyyahu ila alhaqi, alipoyazungumzia masala haya katika nukta yake ya mwanzo kabisa, akasema kuna Arafa siku na kuna Arafa sehemu. Arafa sehemu iko Makka, Arafa siku ni siku ya 9.
Haya, sasa twende katika namna ya utekelezaji wa funga ya Arafa. Funga ya Arafa inatakiwa ifungwe vipi? Funga ya Arafa jamani, hapa tuelewe kwamba kuna Arafa siku, kuna Arafa sehemu. Arafa sehemu iko Maka. Arafa siku ni siku ya 9.
Ukiyasikiliza na ukiyazingatia haya maneno utaona kwamba Bwana Haji Upepo ametofautisha kwa madai yake. Ametofautisha kwamba siku ya Arafa kwamba sio siku ya tukio, sio siku ya mahujaji kusimama Arafa. Sawa? Kwa hiyo Arafa ni kitu kingine na siku ya Arafa ni kitu kingine. Sasa ulitakiwa utoe ushahidi juu ya maneno yako haya, na ushahidi wenyewe ni lazima iwe ni hadithun nabawiyun sahih, iwe ni hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam iliyokuwa sahihi, kwa kuwa yeye ndiye anayetuongoza sisi katika masala haya kwamba funga ya Arafa ifungwe lini. Maana hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, Mtume anasema siyamu yaumi arafata, kufunga siku ya Arafa kunafuta madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ujao. Ukiangalia utaona Bwana Mtume ameinasibisha moja kwa moja funga hii na siku ya Arafa, na wala hakuna mahala ambapo Bwana Mtume amesema Arafa au siku ya Arafa lazima iwe ni tarehe 9. Hakuna maelezo hayo, bali hakuna aliposema hata isipokuwa kwa ulazima, hakuna aliposema kwamba funga ya Arafa ni siku ya tarehe 9, bali anasema siyamu yaumi arafata, funga ya siku ya Arafa. Sasa hii ni lugha, kama hii ni lugha, mbona mambo yako wazi? Mtume asema siku ya Arafa, kwa maana ndio inatakiwa ifungwe funga hii. Na kilugha jambo liko wazi kwamba ukisema siku ya Arafa maana yake ni siku ya tukio, ni siku ambayo ndani yake hufanyika tukio la mahujaji kusimama Arafa, ndiyo maana ikaitwa siku ya Arafa. Tumeelewana? Kwa sababu Arafa eneo, Arafa sehemu ambayo iko Maka iko siku zote, hata leo Arafa iko pale, hata kesho Arafa iko pale. Tumeelewana?
Kwa hiyo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliposema siku ya Arafa alikusudia siku ya tukio ambalo kwamba hufanyika ndani yake, ambalo ni tukio la mahujaji kusimama katika viwanja vya Arafa. Na kama kuna hadithi yoyote ambayo Mtume amesema, mfano kwamba labda akasema siyamu yaumi tasi min Dhilhijja, kufunga siku ya 9 ya mwezi wa Dhilhijja, kama ipo hadithi hiyo basi tuonesheni. Lakini kama hakuna hadithi hiyo, basi maneno ya Bwana Mtume yanaposema funga ya siku ya Arafa yako wazi kuonesha kwamba siku hii yatakiwa ifungwe au funga hii yatakiwa ifungwe siku ya tukio la mahujaji kusimama katika viwanja vya Arafa. Na wanazuoni washaeleza tokea zamani kwamba siku ya Arafa sio lazima iwe tarehe 9, kwa sababu hakuna dalili kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya hilo. Hakuna mahala Bwana Mtume amesema siku ya Arafa lazima iwe tarehe 9. Tushaelewana hapo? Al-Imam Ibn Hazm rahimahullahu ta'ala ameyazungumza masala haya, lakini Al-Imam Shamsuddin Muhammad ibn Muhammad al-Khatib al-Sharbini, Muhammad ibn Muhammad al-Khatib al-Sharbini rahimahullahu ta'ala ameyazungumza pia masala haya. Ukirejea kwenye kitabu Mughni al-Muhtaj ila ma'arifati maani alfadh al-Minhaj, katika juzuu ya kwanza ukurasa wa 550, kuanzia 550 mpaka 556, anasema rahimahullahu ta'ala, na huyu ni mwanawachuoni wa Kishafi akisherehesha kitabu Al-Minhaj cha Al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, anasema wa yawmu arafata al-yawmu alladhi yadhharu lahum annahu yawmu Arafa, na siku ya Arafa ni siku ambayo itawadhihirikia wao mahujaji kwamba ni siku ya Arafa, sawaun tasiu wal ashir, ni sawasawa iwe siku ya 9 au siku ya 10. Naam, kwa sababu Mtume haja hadid wala hajasema lazima iwe tarehe 9, hajasema hivyo. Akasema wadhalika li khabarin, na hilo ni kwa hadithi, alfitru yawma yuftiru nnasu wal adha yawma yudhhi nnasu, rawahu at-Tirmidhi wa sahahahu wa fi riwayatin lishafi'i, na katika riwaya Imamu Shafi'i amesema Bwana Mtume, wa arafatu yawma ya'rifuna au yawma yu'arrifuna, na Arafa ni siku ambayo wanasimama katika viwanja vya Arafa. Ameinukuu mpaka riwaya kwamba Mtume amesema na Arafa yauma yu'arrifuna, ni siku ambayo wanasimama katika viwanja vya Arafa mahujaji. Kwa hiyo sio lazima iwe tarehe 9 kama unavyodai wewe. Hilo jambo la kwanza lazima lifahamike. Sasa Bwana Haji Upepo akasema, aliposema siyamu yaumi Arafa, alichokusudia funga hutazamwa mwandamo.
Ni vitu viwili tofauti, na hivi Mtume hajavifungamanisha. Kwa hiyo Mtume aliposema siyamu yaumi Arafa, kufunga siku ya Arafa, alichokusudia alikuwa anazungumza funga. Funga hutazamwa mwandamo. Ni vitu viwili na ni ibada mbili tofauti.
Hatujayaona maelezo hayo kutoka kwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwamba funga ya Arafa ni lazima iwe tarehe 9 kwa kutizama mwandamo. Hayo maelezo hatujayaona kutoka kwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, bali tulichokiona ni kuwa Bwana Mtume anasema siyamu yaumi Arafata, funga ya siku ya Arafa, funga ya siku ya Arafa, sio siku ya 9. Kwa hiyo hayo maelezo unayoyasema yanahitaji ushahidi. Ushahidi uko wapi?
Tumeelewana? Kisha Bwana Haji Upepo akasema Arafa funga inafungwa siku ya 9 pale, inafungwa siku ya 9 popote pale watu walipo. Hiki ninachokizungumza ndicho kilichofanywa karne zote kabla ya utandawazi na teknolojia. Kwa hakika tukiangalia maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yanapingana na hiki ambacho unakisema Bwana Haji Upepo, yanapingana na hiki ambacho unakisema Bwana Haji Upepo. Hadana Allahu wa iyahu ila alhaqi. Tukirejea kwa Bwana Mtume, tunaanzia kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kabla ya kwenda sehemu nyingine. Bwana Mtume ndiye mwalimu wetu na ndiye muongozaji wetu, ndiye anayetuelekeza ibada hizi tuzifanye kwa utaratibu gani, tuzifanye siku gani. Yeye ndiyo mwalimu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa. Sasa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anatuelekeza, anasema siyamu yaumi arafata, funga ya siku ya Arafa. Kwa maana utaona kwamba maelezo haya yanatuashiria kwamba fungeni siku ya Arafa na wala sio siku ya tarehe 9. Hakuna aliposema fungeni tarehe 9, hakuna. Kama iko hadithi hiyo itafuteni mtuletee, itafuteni mtuletee. Mtume anasema fungeni siyamu yaumi Arafa, funga ya siku ya Arafa, kwa maana siku ya tukio la mahujaji kusimama katika viwanja vya Arafa. Na Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa ni mfasaha, afsahul arab, yeye ndiyo mfasaha kuliko Waarabu wote alayhi salatu wassalam. Kama ingelikuwa ni lazima iwe tarehe 9, basi angalisema siyamu yaumi tasi'i, kufunga siku ya 9, lakini hajasema wala hakuna maelezo haya. Ukiangalia hadithi zote Mtume asema siyamu yaumi Arafa, fungeni au kufunga siku ya Arafa. Swali la kujiuliza, kwa nini imeitwa siku ya Arafa? Mtume amesema tufunge siku ya Arafa, kwa nini imeitwa siku ya Arafa? Hili mbona liko wazi? Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam anatuelekeza yeye kama mwalimu wetu, funga hii anatakiwa ifungwe siku ya Arafa, ambayo bila shaka yoyote ni siku ambayo mahujaji wanasimama katika viwanja vya Arafa, bila shaka yoyote. Na ndiyo maana ya jina hilo, siku ya Arafa, kwa maana siku ya tukio. Tumeelewana? Siku ya tukio. Na hili amelizungumza al-Imamu at-Tabari rahimahullahu ta'ala. Inafahamika tokea zamani kwamba watu wanafahamu ikisemwa siku ya Arafa, maana yake ni siku ya tukio la mahujaji kusimama kwenye viwanja vya Arafa. Hili jambo lafahamika tokea zamani huko. Ukitaka kulijua hilo, rejea katika tafsiri ya Imamu Tabari, Jami'ul Bayan fi Ta'wili Ayi al-Quran li Abi Ja'far Muhammad bin Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala, kwa mujibu wa chapa niliyokuwa nayo Darul Hadith, ni juzuu ya 5. Rejea katika juzuu ya 5 alipokuwa anaitolea maelezo aya katika surati Tauba, wa adhanun min Allahi wa rasulihi ila nnasi yawma alhajji alakbar anna Allaha bari'un min almushrikina wa rasuluhu. Na ni tangazo hili kutoka kwa Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuelekea kwa watu wote, yauma alhajji alakbar, siku ya hija kubwa, siku ya hija kuu. Na hii pia ni dalili ya kuonesha kwamba Idi hii Eid al-Udhiya katika majina yake inaitwa Eidul Hajj, Yaumul Hajj al-Akbar, kitu kinachoonyesha kwamba idi hii ina mafungamano na hija. Kwa hiyo watu wote katika miji yote mingine wanafanya matendo kuwafuata watu wa hija. Tumeelewana? Sasa Imamu Tabari rahimahullahu ta'ala akawa anaelezea, akataja ikhtilaf za wanazuoni kuhusiana na yaumul hajjil akbar, hii siku ya hija kuu ni siku gani? Akaeleza ikhtilafu ambazo ziko katika swala hili, lakini mwisho akasema, ukirejea kwenye ukurasa wa 816 akasema rahimahullahu ta'ala, qala Abu Ja'far wa aula al-aqwali fi dhalika bis-sihhati indana qawlu man qala yawm al-hajj al-akbar yawm an-nahri litadahuri al-akhbari an jama'atin min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam anna Aliyan nada bima arsalahu bihi Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam min ar-risalati ila al-mushrikin wa tala alayhim bara'a yawm an-nahri hadha ma'a al-akhbari allati dhakarnaha an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qala yawm an-nahr atadruna ayya yawmin hadha? Hadha yawmul hajjil akbar. Akasema wa ba'd fa inna al-yawma innama yudafu ila al-ma'na alladhi yakunu fihi ka qawli an-nasi yawmu arafata wa dhalika yawmu wuqufi an-nasi bi'arafa. Tumeelewana? Baada ya kutoa maelezo kwamba kauli iliyokuwa ya sawasawa ya usahihi kwetu sisi ni kauli ya wale waliosema kwamba siku ya hija kuu ni ile siku ya Idi, siku ya kuchinja. Hiyo ndio siku ya hija kuu, kwa sababu ya wingi wa habari zilizokuja, hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu, kutoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Ali bin Abi Talib nada bima arsalahu bihi Rasulullah, alinadi, alikitangaza kile ambacho kwamba alichotumilizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ujumbe kuelekea kwa washirikina, na akawasomea Surat Baraa. Surati Tauba ilikuwa ni siku ya Idi, yauma nahar, siku ya Idi, siku ya kuchinja. Tumeelewana? Kwa hiyo ile siku ya kuchinja, siku ya Idi, katika majina yake inaitwa yaumul hajjil akbar, siku ya hija kuu, ni siku ya hija. Ndio maana inakuwa ni Idul Hajj. Idi hii inaitwa pia katika majina yake ni Idi ya hija. Akaendelea akasema, mahallu shahid sasa, akasema wa ba'd, na baada ya hayo, fa inna al-yawma innama yudhafu ila al-ma'na alladhi yakunu fihi, hakika ya siku hakika siku si vinginevyo inaegemezwa kwenye maana ambayo kwamba imo ndani yake hilo jina. Kakauli nnasi, kama vile kauli ya watu, kama vile kauli ya watu wanaposema yaumu arafata, siku ya Arafa. Nini maana yake siku ya Arafa? Wadhalika yaumu wuqufi nnasi biarafa, na hiyo maana yake ni siku ya kusimama watu Arafa. Huyu ni al-Imamu Tabari rahimahullahu ta'ala, watokea karne hizo, karne ya tatu. Al-Imamu Tabari rahimahullahu ta'ala akitueleza wazi kwamba siku ya Arafa, ukisikia siku ya Arafa maana yake ni siku ya tukio la mahujaji kusimama kwenye viwanja vya Arafa, na watu wakisema siku zote tokea zama hizo siku ya Arafa maana yake ni hiyo. Kwa hiyo Mtume aliposema siyamu yaumi Arafa, atakufunga siku ya Arafa, maana yake ni kufunga siku ya tukio la mahujaji kusimama katika viwanja vya Arafa. Kwa hiyo maelezo ya Mtume yako wazi bwana.
Pamoja na kwamba ikhtilafu za wanazuoni zipo katika swala hili zinaheshimiwa, lakini hatuwezi kwenda kinyume na uwazi wa maneno ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Tumeelewana? Kwa hiyo lazima ulitambue hilo jambo, Bwana Haji Upepo, Allah akuongoze katika njia ya sawa sawa. Kisha katika nukta ya mwisho ambayo nitaijibu hapa, ni pale aliposema Bwana Haji Upepo, kwa hiyo sisi tunasema kufunga Arafa kwa kutizama Saudia ni bid'a.
Kwa hiyo sisi tunasema kufunga Arafa kwa kutazama Saudia ni bid'a, ni uzushi.
Kwa hakika maneno haya unamtia katika bid'a Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, unamtia katika bid'a Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa yeye ndiye aliyesema siyamu yaumi Arafata, kufunga siku ya Arafa, siku ya tukio. Na Alimamu Tabari anatueleza maelezo yanayoonesha toka zamani inafahamika katika lugha ya watu, watu wakisema siku ya Arafa ni siku ya tukio la mahujaji kusimama katika viwanja vya Arafa kule Maka. Kwa hiyo ukisema nyinyi masufi mnasema kufunga Arafa kwa kutizama mahujaji kule Maka watakaposimama Arafa kwamba ni bid'a, maana yake unamtia katika bid'a. Aliyefundisha bid'a hii atakuwa nani? Atakuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliyadhu billah. Hebu tafakarini kabla ya kuzungumza maneno nyinyi. Halafu masala khilafia, masala yenye khilafu hayapeleki kwa mihemko na jazba namna hiyo. Hiyo kauli yako ya kudai kwamba kufunga kwa kutizama kisimamo cha mahujaji ya Arafa ni bid'a, kauli hiyo umeirithi kutoka kwa Sheikh Abu Idi Muhammad Idi rahimahullah, Allah amrehemu na amsamehe makosa yake, na si kauli ya sawa sawa, si kauli ya sawa sawa abadan, kwa sababu Bwana Mtume ndiye aliyesema kufunga ni siku ya Arafa, siku ya tukio la mahujaji kusimama katika viwanja vya Arafa. Sawa. Hayo mengine kwamba kuna mwanachuoni amesema hivi, hiyo ni jitihadi yake, lakini hatuwezi kuyaacha maneno ya Bwana Mtume yaliyokuwa wazi kashamsi fi ruhaha, kama jua katika mchana wake. Hatuwezi kuyaacha maelezo hayo. Kwa hiyo angalia vizuri bwana, chunga ulimi wako, chunga ulimi wako wewe. Kufunga siku ya Arafa au kufunga funga ya Arafa kwa kutizama kisimamo cha mahujaji Makka, sawa, ndiyo sunna na ndiyo maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hayo mengine ni ikhtilafu za wanazuoni, tunaziheshimu, lakini zimetofautiana na kwenda kinyume na uwazi wa maneno ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Sawa sawa ni kwamba watu watakiwa wafunge Arafa kwa kutizama mahujaji wanaposimama katika viwanja vya Arafa. Nitasimamia hapa katika majlisi hii ya pili, na katika majlisi ya tatu insha Allahu taala tutakuja kutoa majawabu kuhusiana na masala ya mwezi muandamo. Sasa kutofautiana jambo la mwezi muandamo na kadha na kadha, hiyo ni katika majlisi ya tatu insha Allahu taala. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.